Siku ingine iliyo njema, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu katulinda, katuhifadhi hadi tumekutana tena mahali papa hapa mwaka ingine mpya. Ni shukurani kubwa sana kujipata tumefika hii mwaka. Ni wengi waliotamani lakini hawakuiona. Wengi wamepita hii mwaka wakiwa magerezani, wengine wamepita wakiwa wagonjwa, wengine wamepita wakiwa na vitu mingi sana ambavyo havijawafurahisha. Lakini mimi na wewe pengine Mungu katulinda, katuhifadhi, tupo, hatuna budi la kumshukuru. Basi naomba tukamshukuru, alafu tuweze kuendelea. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema ni asante katika maisha yetu Baba. Umekuwa mwema tena, umetulinda, umetuhifadhi mpaka tumekutanika tena mwaka huu mwingine mpya. Jehova, sifa na utukufu Baba tunakurudishia tukisema ni asante, tukisema wewe ni mwema, na bado tutazidi kujipendekeza kwako, maana tunajua yale yote tunayohitaji kwako Baba yanapatikana. Wewe ndio ulitupa ndoto zetu, wewe ndio ulitupa Baba azma, wewe ndio ulitupa maisha haya Jehova katika dunia hii yako Baba. Nasi kila kitu tunakupatia wewe, tunakuomba ukatuongoze, tunakuomba ukatusaidie katika kila kitu ambacho tutaenda kufanya katika ulimwengu huu. Baba, tunataka kufundishana neno lako, tunakuomba kwa tumie Roho yako Mtakatifu akaanze nasi Baba, akatufunze, akatufanya tukaelewe Jehova. Haya yote kwako yanawezekana, na wewe ndiwe mwanzilishi wa haya yote, na wewe ndiwe mpatiaji mwanadamu kuweza. Wewe ndiwe unasaidia mwanadamu akaweze katika kila azma katika maisha yake Baba. Nasi tunasema ni asante. Anza nasi katikati hadi mwisho. Sifa na utukufu ni kwako, na ni katika jina safi la Bwana Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Amen. Ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Haijakuwa rahisi, lakini kwa Mungu inawezekana na imewezekana. Hivyo basi leo tutaanza topic ingine mpya. Kizungu inasemaga finishing well, lakini mimi nitapatia kichwa Kiswahili kukufa vyema. Kukufa ndio mwisho wa sisi sote. Kila mtu ambaye tushamtaja kwa Biblia popote tu pale, kitu ambacho tunakikumbuka cha mwisho kabisa ni yeye kufa. Hivyo basi sisi sote tutapitia mauti, lakini wakati tunafika hapo, nataka tukamalize safari vyema, tukuwe kama Yesu pale msalabani akisema imekwisha. Safari alikuwa ameimaliza. Hata pia Paulo alisema nimevipiga na vita na sasa nimemaliza. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza. Yeah, tumalize mwendo vizuri, lakini hapo finishing well inakuwaga shida, hatufikagi huko. Sasa nikasema wacha nilete hichi kichwa na tukajadili nini anafanya hatumalizi hii safari salama, na maybe itakuwa kubarikiwa, tutaelewa, tutaweza kujua zile exit, zile sababu ziko tano. Natumia tena nishazitaja hapo: wanawake, kiburi, pesa, uraibu na marafiki. Hizi ni vitu ambavyo tusipochungana navyo hiyo safari hatutaimaliza. Nataka tuimalize sie sote kama mahero, malegend, watu wakuu kama Yesu. Yesu alikufa kifo kikubwa, hadi leo tunamkumbuka kwa ukubwa wake alioufanya. Akina Yusufu, akina Abraham, wao walifaulu, lakini pia tunajua wako ambao hawakufaulu, akina Samsoni, akina Daudi, akina Solomoni. Wakati wanakufa, wenyewe wanalalamika. Kwa nini? Tutajadili. Basi tutaanza bila kupoteza wakati. The man who finishes strong after all is exceptional. Mwanamume anayemaliza na nguvu. Kumbuka tukiangalia Faith Kipyegon, wakati ameenda kwa race, yani wakati anakaribia kugusa ile tape, ndio sasa kama nguvu zingine zinaingia, hadi sisi ambao tunamwangalia tunasikia nguvu fulani zinaamka, namaliza akiwa anamaliza na nguvu. Hivyo ndio inapaswa pia sisi tuwepo. By the Time tunamaliza vita vyetu ama safari yetu, tumalize na nguvu. Hey, why? Because when it comes to finishing strong, the odds are against you ama us. Mara mingi wakati tunakaribia kukufa, odds, sijui odds Kiswahili ni nini, lakini zinakuwaga kinyume chetu mara mingi, lakini lazima, nasema lazima, finishing strong is not impossible. It's however improbable. It's going to take some tough choices and experiences, two or three personal brokenness in order to have a strong finishing kick when you hit the tape. Sio ati haiwezekani, hapana, inawezekana, lakini lazima tutachukua uamuzi ambao uamuzi mara mwingine huwa inatufanya tunavunjika ama tunaumizwa, lakini lazima tutumie huo uamuzi tuweze kumaliza hii safari na nguvu. Uamuzi I'm about to teach you. Every man wants to live well and finish well. No soldier want to fall dishonorable. Kila mwanamume anataka amalize safari salama. Wakati ako pale kwa kile kitanda ama katika mambo ile hali yote ambayo pengine maisha itakuwa utaondokea nayo, mwenyewe jitafakari hivi useme, hakika nimeishi vyema, sinaga lawama na mke wangu, sinaga lawama na watoto wangu, sinaga lawama na jamii yangu. Hivi ndio sisi sote tunataka, manake ni safari ya sisi sote, tutaifika, itatukuta sisi sote, tutake tusitake, lazima ipo siku. Wakati hiyo siku itafika, wacha uondoke ukiwa na amani. Endelea. Hakuna, anasema no soldier want to fall dishonorable. Yet you look around, only 3 out of 10 who finishes well. Kati ya wanaume 10, watatu pekee ndio umalize safari salama. I want you to be among those 3. But ujue baba, kutaka na kufaulu ni vitu mbili tofauti. Kufaulu lazima ufanyie kazi, kazi ya machozi, kazi ngumu ya kupambana na mateso. Yesu katika hiyo miaka 3 alipambana, alipambana mpaka kufikishwa pale msalabani, mpaka kwenda hiyo transition. Sasa haikuwa rahisi. So ndugu yangu, usitarajie kwako itakuwa rahisi. Kama Yesu mwana wa Mungu mwenyewe alipitia hayo, wewe ni nani? Kama Yesu mwana wa Mungu alijaribiwa na mwovu shetani mara 3, wewe ni nani usijaribiwe? Kama shetani aliingilia kina Yuda, akaingilia kina Petero, wewe ni nani usifatwe? Sasa wewe ujue tu, huyu bingwa huyu haogopagi mtu. Mungu tu pekee huko hawezi cheza, lakini kwa hao wengine wote atawafikia. Lakini tunaye Mungu, tunaye Mungu muweza wa yote, anayesababisha sisi kuweza na kufaulu. Mungu. Endelea. Nasema most of them rest, sign out in regret, wishing things had been different. Many men became victim of the traps beside the road. Hizo traps sasa ndo nataka kwenda kuziongelea. Lakini wengi wanaanguka wakijutia, wakitamani vitu pengine vingekuwa tofauti, kwa sababu walinaswa katika mitego. Mitego ni ile mitano: wanawake, madawa, addiction, kiburi, marafiki na uraibu. Hii ndio mitego inanasa wengi wengi katika hii safari. Hatukuji kuimaliza tukiwa na nguvu, kwa sababu tulinaswa. You want to avoid the traps on the road. You want to avoid the traps on the road? Ni swali.
You want to exit gracefully. The danger of a trap is that it is usually hidden. Hatari ya hii mitego huwa imejificha, mara mingi huionagi, huwa imefichwa ama disguised and even attractive. Some fell for it out of curiosity, others just wake up and find themselves trapped. They don't walk carefully. Ingine imefichwa, ingine inakaa inapendeza, tunaitamani. Wakati tunaona wanawake, wacha sasa si wanawake, I mean not wanawake, sisi wanaume. Mwenyezi Mungu alivyotuumba ni tuone wanawake na kuwatamani. Hivyo ndivyo ilikuwa kwa nani? Kwa Yusufu, mtu Yusufu. Daudi hakumuona Bathsheba akiwa mzima hivyo. Alikuwa mahali juu, after amekula ameshiba, akaenda huko kwa rufu yake, akaona Bathsheba akioga kwa mbali. Sasa mwanamume alivyoumbwa anaonaga wanawake na kuwatamani, alafu anafuata ama anafuata. Kila mwanamume hivyo ndivyo alivyoumbwa. Notalezi sasa wewe hauko sawa, lakini kila mwanamume utaonaga, ndio unasikia utaonaga warembo kushinda mke wako, utaonaga watu wazuri kushinda. Sasa inakuwaga attractive na ni kitu ambacho kilitengenezwa hapo ndani yako. Hichi kitu huwezi kitoa, iko na sasa wewe ndo unaleta self control, ambapo ni the Holy Spirit anakupea self control. Wakati unaona watu wanasherekea, wameweka mapombe na wanawake wanaimba, wanacheza, wanacheka, hizi vitu zinakuwa very attractive kwako, lakini badala yake mambo mengi yanakuja kwenda segemnege, ama yanafanyika vibaya, ama wengine inatokeaga juu ya curiosity, yani unatamani kukua, kupata hiyo experience. Hawa watu wanaofuraha, hawa wanawake wanakuaga hivi, hawa inakuaga kuwaje? Vipi mtu akikunywa pombe anasikiaje? Mtu akikunywa bangi, akifuta bangi ama sigara anasikiaje? Akifuta zile shashi, hiyo shisha, mtu anasikiaje? Curiosity mwisho inakupata, imekunasa, inakutia kwa mauraibu. Sasa hii safari tuweni makini, la sivyo tutajipata tumeanguka. Tuendelee. Trap number 1, woman. Woman. Many men have fallen onto the chest of women and comprised and compromise their destiny. Wanaume wengi wameanguka katika vifua vya wanawake, madelila, na wakauza ukuu wao. Tunakuta historia ya Esau na Yakobo. Tunakuja kuona ni kama Yakobo alifanya vibaya kwa Esau, lakini Esau mwenyewe aliuza kuzaliwa kwake kwa kwanza kwa ndugu yake mdogo kupitia tumbo kama maharagwe tu. Alikuwa njaa, Yakobo akamtwist, nikikupea chakula utanipea rights zako za firstborn. Jamaa kikaitika tu, kwani kwa maana gani? Sasa hao wanawake unaweza ona tu ni dakika 2, pita naye, kwani hizo dakika 2 zimeenda with your greatness. Na wengi walijikuta victim. Hakuna mwanamume yoyote atakayepitia hilo shimo awe salama. Trust me you. Hapo Biblia ikionya, wewe mwanamume, wewe wanawake, wewe penda mke, wewe hey. Mungu alijua na yeye ndo aliyetuumba. Hapo kwa hilo shimo chungana nalo. Their destiny. If there is one thing that is likely to bring you down and to bring you to a tearful conclusion of the race, is a Delilah. Think about Samson, David and Solomon. Those people were great. Lakini wako na lakini katika maisha yao. Safari haikuwaishia vyema.
Waliandikwa katika Biblia, lakini wako na ulakini ndani yao. Katika wale wanaume 10, hao watatu hao hawapo. Samsoni alikuwa na nguvu mingi sana, lakini mwanamke tu alimweka chini. Daudi na ukuu wake wote, Bathsheba. Solomoni ndio ikakuwa mbaya kabisa, akapoteza kabisa, ufalme ulienda. Ilichukua zaidi ya almost vizazi 10 Mungu kuja kurestore tena ufalme wa Daudi kwa sababu yake tu, mwanamke tu tupu. Chungana nayo ndugu yangu. Sexuality is a gift. Choices can turn into curses. Hiyo uamuzi ya dakika moja hivi imeenda na destiny yako. Hii maneno ndio inapaswa maombi, manake sisi wanaume hiyo kitu tumezaliwa nayo hapo ndani yetu, sasa lazima tuicontrol. The only way ni Roho Mtakatifu tu, hiyo tu. Bila hapo kuna kitu utaanguka. Take note of men around you who have lost honor, broken families, hurt friends, quit the ministry, embarrassed themselves and their office, and cried in regret because of wrong woman. Tomorrow that might be you if you are not careful. Wengi sitawataja majina, lakini wengi wameanguka, familia zikavunjika, watoto wakaumia, wenyewe wakajiumiza. Hapo tafadhali ndugu yangu, chungana napo, chungana napo, chungana na mipango ya kando. Sijakuja kukuuzia woga baba, nimekuja kufunza mambo ya Biblia, mambo ya Mwenyezi Mungu. Nikisema lengo ni moja, tufaulu katika njia za Mwenyezi Mungu. Hiyo safari siyo safari rahisi, ni safari ngumu tena nzito, na lazima utafanya uamuzi. Nisema hapa mwanzo, kuko na vitu it's going to take some tough choices and experience two or more personal brokenness in order to have a strong finishing kick. Lazima utafanya uamuzi utakaokuumiza, lakini mwisho wake utafaulu. Yesu alipojaribiwa na shetani akiambiwa, hii ufalme wote nitakupea, kubali kuniabudu. Kulikuwa na shortcut. Yesu angeamua yeye, sawa, hakuna haja kuenda the long way, kuteseka, kuhubiri ndio hadi nikuje nikubalike. Angekubali tu ile shortcut ya shetani, lakini utukufu wa Mungu haungekuwa umeonekana. Hiyo shortcut yenye unaiona hata unaweza kufaulu, hilo ni jaribio baba. Go the long way, go the long way, I'm warning you. Nakuja hadi kwa mara mingi napenda kujipatiana mfano na mke wangu. Kuna wakati mpaka nashindwa, kwani ni yeye peke yake? Kwani hao wengine hawana? Kwani? Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, wakati hizi mawazo zinakuja mzuri, piga magoti nikiambia Mungu, tafadhali, hiyo kichwa imechafuka huko ndani, ni spirit zimechafuka huko ndani, ziweke sawa. Na nashukuru Mwenyezi Mungu na nashuhudia hadi kwako usikie. Mwenyezi Mungu nakusifia kazi zako hapa, unipatie neema hadi zaidi, manake hii safari peke yangu mimi pia najua siwezi. Shetani ameweka mitego mingi sana aniangushe, lakini najua Mungu yupo. Huyu Mungu nakushikilia babangu, ndio safari nikaimalize vyema. Tuendelee. Midlife is especially notorious for burying men in this midfield of sexual misbehavior. Mimi nilikutwa About to graduate. But hiyo graduation yangu nilifanya double graduation. But I'm not regretting. Wanasema kukosea sio kosa, bali kukwama kwa hilo kosa na kufanya makosa mengine zaidi. Hapo midlife kajikuta nimenaswa. Aha. Nasema kunaswa manake sikujua mapema, nilikuwa bado kijana, nilikuwa bado mdogo, damu iko moto. Shetani alininasa. Najua tu kuna sababu mingi kadha wa kadha zilichangia kufika hapo. Sikupata mwalimu mzuri, lakini I'm not justifying. Safari nilianzisha na nikaamua, ilikuwa ni shetani amekuja kunidivert, na singesimama kwa maombi ningeanguka. Maanake alini divert of course. Safari ya masomo ilikuwa iendelee, nilikata na nikaamua naanzisha life, I mean maisha ya kuoa, na nikaambia Mungu, sasa sikuwa nakujua, bali sasa nimekujua. Naomba unisaidie katika hii safari ambayo nimeianza rasmi, juu manake ni kwa maandiko yako, apataye mke apata kitu chema, ajipatia kibali machoni pa Bwana. Mimi umenipa. Kuna mahali iliandikwa kwa age, kuna mahali Biblia inaandikaga mtu ati aoe wakati fulani. Imesema tu tutaoa ama tuoe. Mtu mume atachana na babake na mamake, ataambatana na mkewe, na wao wawili watakuwa kitu kimoja. Wakati hauko umefika, maana yake sikuwa tayari wakati huo, nilikuwa shule bado, lakini nilibidi. Na Mungu ni gani? Ni hili. Shika, endelea. One woman. Hivyo ndio hata nashuhudia hapa. Lazima katika means zote. Mungu wangu, mimi naikaga Mungu kwa test, anisaidie katika kufaulu ndoa hii, na sio kwa sababu yangu, bali kwa sababu ya wale wanaoniangalia. I want to be a model, a role model to the society, to my son and to the community. Sasa mimi naambiaga Mungu tu tafadhali, hii isianguke. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya utukufu wako. Wewe ndiwe mwanzilishi wa ndoa zote. Yangu isipofaulu, wengi nimewaangusha, ikiwemo mtoto wangu. Mimi naamini Mungu hawezi ruhusu nianguke hapo. Kwa nini? Nimemweka kwa taa. Daudi alipoenda kupigana na Goliathi, Goliathi alianza kuongea ujinga na akakosea, akapita mipaka kutukana Mungu wa Israeli. Hapo Mungu mwenyewe alikuja kujipigania. Yeah. The only way Daudi alipiga Goliathi ni Mungu aliyekuwa upande wa Daudi. Kwa nini? Goliathi aliongea vibaya. Sasa ukiweka Mungu kwa testi ya aina yoyote kujipigania katika haki zake, ewe ndugu unayenisikia, safari utaimaliza salama. Lakini sitakudanganya ndugu yangu, majaribio lazima. Yesu alijaribiwa, Paulo akajaribiwa, kina Petero alijaribiwa, wanafunzi wake wote Yesu walijaribiwa, lakini walifaulu. Ukisikia waliandikwa kwa Biblia, waliandikwa kwa jina jema, hawakuangusha gari, walipambana mpaka dakika ya mwisho. Na leo mimi na wewe injili tunaihubiri kwa sababu ya hawa wanaume walipambana na safari walimaliza. Tuendelee. Take care man, you have a very great destiny to lay it down on the thigh of a woman. Uko na ukuu kubwa ndani yako, usiulalishe kwa mapaja ya wanawake. Kama mwanamke atakuja awe mkeo pekee, hapo ndio uko salama pekee. Mwanamke wako, bibi yako, sio mwana, bibi yako, bibi yako. Hapo kazi ipo, lakini Mungu yuko. You are better than that. Soldier shouldn't die that disgracefully. Porn, lust, and affair. Take care, brother. The Danger is all around you. The danger is all around you. Chungana na pornography. Na nilisema hapa siku nyingine, pornography sio kwenda kuangalia ile kitendo kabisa. Of course hiyo ni porn. Lakini hata kuangalia wasichana walio uchi uchi, kuangalia hiyo mitindo, hizo mavazi wanazovaa, kuziangalia. Kwa nini? Unajaza akili yako junk. Ilast imeandikwa, ilast imeachiliwa na shetani katika miziki, katika mitindo ya wanawake siku hizi. Mimi naipiga vita na lazima nitaipiga vita, na hata naitangazia tu na wakujia nyinyi watu. Wewe shetani, nyie mnayevaa hiyo mitindo, ombeni sana hapo juu nisifike, lakini kama nitafika itaeleweka. My dress, my choice tutaibadilisha hakika. Kwa nini boy child mmemnyanyasa, mumeumiza boy child, ako gerezani, anaumia, familia zinavunjika na hakuna mtu ana address chapter. Makanisa imefungia macho, ati ni modernity. Hakuna modernity kwa hizi vitu, mna affect boy child. Boy child akiishi kuonaona atatamani. Miziki ikizidi kuimbwa na kucriticize mwanamume, mwanamume si hana uwezo wa kifedha, hana uwezo wa kimapato. Mwanamke amepata, badala heshimu mwanamume, mwanamke akipata anaponza mwanamume, anamdharau, anamsimanga. Mwanamume anaachwa kwa mauchungu, alafu anafanya yaani, unatamanisha mwanamume alafu mnyime, unamtamanisha alafu mnyime. Unategemea mwanamume awe vipi? Ataangusha gari, atawarepu, atawabaka, watageukiana wanaume. Na ni nani amesababisha? Nyinyi wanawake tu, mitindo mnayoivaa, nyimbo ambazo media zinaruhusu zinaimbwa, mipango ya kando ndiyo mtindo. Sikia Zuchu akiimba siku nyingine, siku hizi kushare mabwana ndo mitindo ya wanawake, ndo fashion ya wanawake. Ako na influence kubwa, lakini anatumia influence vibaya. Akina Saru kuna influence kubwa, kasikie vibaya huko kwenu. Wangapi wanakusikiza wewe? Mungu kakupa hiyo influence ili uweze kuleta kimungu na hiyo influence. Sasa nyie wasanii wa gospel, tafadhalini shikilieni Injili. Wakati mnafika hapo juu, Mungu akikupatia huo ufuasi, amekuamini. Mungu aliamini shetani na ufuasi wa kuleta uwepo wake. Shetani alifanya nini? Aliutumia vibaya, kiburi kikaingia. Ona mateso yote ambayo yako katika ulimwengu sasa hivi. Wewe Mungu alikupatia hiyo influence, kama hautaitumia katika kazi za Mwenyezi Mungu, umekuwa agent wa shetani, unachangia katika mashida mingi katika jamii. Mungu kakupatia baraka hizo, usimamie neno la Mwenyezi Mungu. Neno la Mwenyezi Mungu ni taa, ni mwanga, ni amani, ni furaha, ni jamii ziboresheke, ndoa ziwe vyema, watoto walelewe vyema na baba zao na mama zao, zikajue Mungu, zikamjue Mungu. Lakini sasa kama wewe utatumika agent wa shetani kupotosha jamii, kupotosha ndoa, kuvunja familia, sasa Mungu alikosea kukupatia wewe baraka. Mungu sasa anajutia kukuamini, alafu angushe gari. Nasema basi sisi Wakristo tupambanie mafanikio. Kwa nini? Mafanikio yataleta influence, ufuasi. Then tukiyapata haya maufuasi tuyatumie kwa kazi ya Mwenyezi Mungu. Nikisema lengo ni moja, kufaulu katika njia za Mwenyezi Mungu. Huku natafutaga pesa, utajiri na mali. Unajua hizi vitu zina command success, na success ina command influence automatic. Tuweze kuitumia, ama niweze kuitumia influence kwa kazi za Mwenyezi Mungu. Na hizi video zangu lazima zitakuwa huku, zinikumbushe kukua kwa laini, manake hapo juu hakika yake hapo nafika, hapo nakuja.
Hiyo si tafadhali. Na Mungu akinifikisha hapo kwa kazi yake, si vinginevyo. Take care brother, danger is all around you. And what are the measure that you should take? A, B, C. Hizo ndo the measure. A, B, C zinamaanishaga nini? Katika hii trap usianguke, utatumia hii A, B, C. Ya kwanza ni abstain. Abstain. It is easier say than done. Ni rahisi sana kuiongea kuliko kuifanya. Ehe. Resolve to keep away from temptation and the Delilah. Every man knows the kind of woman is likely to fall for, or the progression of the fall. Brother, be man enough to say no to Delilah. Secure your future by strengthening your resolve. Strong men are responsible for their sexuality. Wewe mubaba, wewe mwanamume, unajua ni kina nani wanaweza kukuangusha ama zile progress zinaweza kukuweka huko. Ndio mimi nasemaga kila wakati, kama uko na rafiki wa kike yoyote, asikuwe karibu sana kushinda mke wako. Hata ninge advise sio atakuwa nao, sio lazima. Yesu alikuwa na rafiki mgani mke wa kike? Juu wakati wa majaribu huyo shetani atamtumia huyo, utamwona kwa karibu, utamwona sijui anakusikiza, sijui anakuonea huruma, huyo utaanguka naye. Hiyo nayo sitakudanganya, ni progress. Hata mapasta wameangushwa. Aya, hapa kwa wanawake hapa, hii ni mtego bana, hakuna aliye salama, hakuna. Tafadhali, wakati unapiga akili katika kichwa chako kikuwe empty, yaani hakuna mwanamke yoyote hapa, kama yuko ni mamako ama mkeo, hivyo tu. Usikuwe na rafiki yoyote wa kike mwenye ako that close. Nasema that close kwa nini? Kuna wakati ukivurugwa na bibi yako, usikuwe na mtu wa kukupatia faraja ambaye ni mtoto wa kike. Huyo haijalishi kama ameolewa ama hajaolewa, ako na uwezo wa kukuangusha. Is a potential client for your failure. Ehe, unasikia? Be faithful. Be faithful to your woman. Take your woman proud. Make your woman proud, I mean. For the married, water your grass continually. Build your marriage and treasure it. Stick with your woman and love her to death. Nyunyuzie maji, mpende. No matter how hard maybe she might be to her, love her, love her. It is the only thing imeandikwa kwa Biblia. Above all, love your woman. Mpende, mpende, ni Biblia imesema penda hako kama mama. Upendo unabadilisha. Upendo unabadilisha. Stick. The power of character. Stick to love her. Stick. Trust me you. Utambadilisha. Kwa jinsi hiyo Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee. Hii upendo na ina influence watu wengi sana. Yesu kutufia pale msalabani ali influence watu wengi wakampenda. Yaani tunafikiria Yesu akanifia kwa kunipenda. Kwa nini? Angalia watu wote ambao ni Wakristo, ni ule upendo wa Mwenyezi Mungu ulitubadilisha. Hata wewe mpende tu, usijali, penda tu huyo mtu, afanye vituko, afanye nini, penda, penda. Wakati upendo unakuwa mzito, enda kwa Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe ni pendo. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. God is love and he loves us. Na hiyo love inatufanya tunakuwa strong. Wewe kumpenda mke wako unamtia nguvu. Wengine anasema usionyeshe bibi yako nampenda sana, atakuonyesha madhara. Penda. Biblia. Hao wenyewe wanakwambia hivyo, mara mingi possibility walishaangusha gari, wanataka pia uiangushe. Wewe umekaliwa na bibi yako sawa, haujui nini napewa na mke wako. So Nyi mkiniona mimi ni mjinga sijui nini nini, bibi yangu alishanizalia mtoto. Nafurahi kwa hilo. Alishafanya kazi kubwa. Lakini mimi nafikiriaga sasa mimi ningeweza kubeba mimba miezi 9. Nikuja nipasuke niumie alafu ay, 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 hiyo ni ngumu sana. She already paid the price, so I have to love her no matter what. Kama niliambia Mwenyezi Mungu huyu ndiye wangu. Community. Sema, measure ni A, B, C, D. A ya kwanza ni abstain. The B, be faithful. C, community. Strong men walk in group. A rope of 3 string is not easily broken. Ensure you have men around you to encourage you, to correct you, speak into your life, and keep you accountable. A band of brothers hang out with birds of the same feather. Community. Na tafadhali in this community, juu kunapatia friendship huko mbele ambayo iko na uwezo wa kukuangusha. Hawa marafiki wawe watu wanaothamini ndoa, wawe watu wanaomjua Mungu, sio watu watakuja, ananifanyia hivi na hivi, achana naye, tafuta mpango kando. Kuna wakati nilikuwa kwa vita, jamaa kaniambiaje, wanawake ni wengi, unaweza mpenda na ukakuwa na mwingine kando, sio lazima, na hii inaweza kuwa chini ya maji, hata siwaijua. Kasikizaga hiyo statement, kaona ehe, sawa, nilitikia tu. Lakini such friends hao watakuangusha juu hao already wanayafanya hayo mambo. Deep inside they know itakuja kuwa kula, lakini ukishanaswa huko mara mingi kutoka ni ngumu. Samsoni si ati hakujua Delila hampendi ama atakuja kumua, lakini hakuwa na uwezo wa kumuondokea, hakuwa na hiyo uwezo. Wakati unanaswa huko kutoka ni ngumu. Hii mambo ya wanawake haya tu ni pati ndani yako, kwa hiyo brain ishamsikia utamu, akili itamtaka tena na tena. Pesa yako anatumia vibaya, sometime hata hakuheshimu, anakutukana, sometime hata unajua sio mwaminifu kwako, lakini bado huwezi toka, umenaswa. Baba, huko chungana, uwe na marafiki watakaowatia moyo nyinyi nyote. Baba, kama hauna, pambana, Mungu yuko, atakuletea watu wa kukusaidia katika safari. The last D, depend on God. Tegemea Mungu. It takes more than resolve to finish strong. Yeah. Unaweza taka kumaliza vyema katika hii safari, lakini hey, in this area, yeah, it takes more than resolve to finish strong in this area. It will take a strong relationship with God. Lazima uhusiano wako wewe na Mwenyezi Mungu uwe wa nguvu mingi, uwe wa ukaribu sana. Be close to your God. Be very close for you to succeed. Failure to eat, baba, huwezi. Pray regularly. Read God's word and keep it in your heart. Be active in church and hang out with other believers. Look up to God. Acknowledge your weakness and seek God's strength. Avoid risk and resolve to finish strong. A man should take risk, but not on this area. A man should take risk, but not in this area. Never take any kind of a risk in any woman. Never. Never. Juu hiyo kitu ya mwanamume hapo ndani, hiyo ndio itakuangusha. Mwenyezi Mungu ajua alituumba tukue na hii kuconquerance, aggressiveness ya wanawake. Sasa wakati wanawake wengi, unajua kilichofanya Daudi akakuwe adui wa Sauli ni wanawake. Wanawake walianza kuimba, oh, Sauli ameua mamia, Daudi ameua maelfu. Hiyo Sifa ambao wanawake walikuwa wakisifu Daudi, hiyo ndio ileta already uhasama. Huyo Sauli ndio alikuwa amesema atakayeua Goliath nampea hadi zawadi ya mtoto wangu. Na huyu Daudi ndio alikuwa akienda kuimbia Sauli. Sauli wakati amevamiwa na roho mbaya za kishetani, Daudi ndio akienda kumwimbia asikie uwepo wa Mwenyezi Mungu. Alafu leo wanawake wameanza kusifu Daudi, uhasama ukaingia. Kuko na kakitu ndani ya kila mwanamume kakisifiwa na mwanamke kanamkanga. Sasa tafadhali saidia hao watu, wasaidie bibi yako akijua, sio kisiri. Juu wakati unawasaidia hawa wanawake jinsi Mungu alivyowaumba, inafika mahali wanashindwa wakupee nini wewe kwa msaada wako uliowapa. Hawana ka price ingine zaidi ya mili yao kukupea. Utajiona ako very free na wewe, kukuhug story, ako open na wewe, shida zake zote anakwambia. Chungana juu hii moyo iko na uwezo wa kuconnect emotion na hao watu haraka. Wakati anakuwa open sana kwako, ina connect the soul. The soul ikisha connect, haya, anakuwa competition to your woman. Hauwezi pambana na watu wawili. Unaweza amua achekwe siku moja moja, siku moja moja. Hey, hiyo ndo safari ya kuanguka baba. Lakini kwa wewe kuweza hapa, ishikanishe zaidi na Mwenyezi Mungu. Sio ati tunaamua tuwasukume mbali na sisi, hapana. Be there for them, but sio na ukaribu mwingi ati sometime uweze kuassume bibi yako kwa sababu yao. Mimi najiambiaga iwe kazi, huyu mwanamke yote yule, bibi yangu anakujaga wa kwanza. Anytime my wife needs me, I am there. Haijalishi ni wapi, haijalishi ni situation gani niko, I'll be there. Jua atasikiaga hizi vitu sometime, ananisikizaga. I want her to know hapo, no one else. Hii na protect with my life. Because najua kitu Mungu alinituma nikaifanye, nitaifanya. Najua wakati namaliza kazi yangu Mungu mwenyewe atanilipa. Mshahara unatokaga kwa Mwenyezi Mungu, sio mwanadamu. Tutalipwa. Wakati tunamaliza hii safari, Mungu atalipa. He is my boss. He is my boss. Naam, that was the first trap, woman. The second trap, pride. Kiburi. Tusome. Power and success are great, but they have a tendency of turning into a trap. Pride and arrogance slowly creep in. A proud man thinks he's smarter than the rest, likes to show off, make a boast of his achievement, look down on others, isolate himself, and disregard counsel or cautions. Proud men are accountable to no one. They have acquaintance, but not true friend. No one can ask them the tough question about their choices, character, or friends. Pride makes a man unteachable. He has learned all there is to learn. Yani, sorry, unteachable. He has learned all there is to learn. Yani amejifunza kila kitu ambacho kinaweza jifunzwa. Mwenye kiburi hakuna kitu yote unaweza kumwambia, yeye ni all knowing. He lives to teach and help others. Yeye kazi yake ni kufundisha wengine na kusaidia wengine. Yeye hakuna haambiliki. He does life with a sense of entitlement. He's basically walk himself into a pit. Pride goes before destruction. A haughty spirit before a fall. Proverb 16:18. Hebu tuisome tusikie venye anasema. Kiburi, kufaulu, umaarufu, hizi vitu zinakuja, lakini ziko na njia za kuingisha kiburi. Na kiburi kikiingia, baba, inasema Proverbs 16:18 inasema aje? How much better to get wisdom than gold and good judgment than silver. Proverb. Wakati unapata Kila saa, utajiri ama mali. Hizi mali wakati umefaulu, tunamkuta Sauli katika hili swala. Sauli alidhani ya kwamba amefika, amepigana vita, kila kitu, hakutaka hata kumsikiza nabii Nathan wakati huo. Samuel ama Nathan, nabii wa wakati huo, na alifanya mambo tofauti na madhara yake tunayakuta. Hebu tumalize alafu tarudi. Stick around brother, honest enough. Stick around brother, honest enough to call it out. Sorry, stick around brother, be honest enough to call it out. Because pride is like cancer. Pride is best threatened in its early stages. Pride has driven many men into bush. Mnamwaga hiki kiburi ni kama saratani, inaweza tibiwa ikiwa ndogo kabla ikue. Juu kikua inaga dawa, na venye saratani inaingiaga haingiagi ukijua. Wakati ya mafanikio, wakati umaarufu unaingiaga, utakuta hata hawasikizi mtu wako, sitawataja hawa wasanii, kwa hiyo ni kiburi, na kama hawatasikiza kwa sababu mbegu ya kiburi imeingia, isha dominate, ngumu, na tutaona tu wakianguka. Kuanguka nayo wataanguka, hiyo lazima. Kiburi it's a trap. Chungana na kiburi. Sauli hakujua ikiingia, lakini ilipoingia roho ya Mungu ilimuondokea. Aliachwa na ufalme, lakini Mungu hakuwa naye. Na hizi ndio vitu zilifanya sasa, mara mingi alikuwa anasumbuka akimtafuta Daudi akuja amwimbie, ndio asikie afadhali, yani ahisi kwamba Mungu ako naye. Lakini Mungu akisha kuondokea, hata ufanye nini? Hao wanawake utawatafuta sana, pombe na bangi utazikunywa sana, lakini Mungu akisha kuondokea hakuna kitu utafanya. Utalesi utubu ndio Mungu akurudie. Sauli alikosea, maanake hata ameanguka hakutafuta Mungu, alienda hata kuconsult wachawi, akakosea hadi zaidi. Na yaliyofuata tunajua ni historia. Ilikuwa ni Daudi, amini Sauli, then mtoto wake Nathan afuate, lakini kwa sababu ya aliyafanya Sauli haikwenda kwa Nathan. Roho ya Mungu iliondoka kabisa, ikaenda kwa ya Daudi. Sasa unapopata mali, nyenyekea, nyenyekea tafadhali, be humble, be humble. Pesa na umaarufu usikutie kiburi tafadhali, ndugu yangu. Hizi mambo tunazitafuta kweli, hata pia mimi nayatafuta, lakini kiburi huwa inaingiaga hata bila wewe kujua. Hapo utakagi kusikia, hapo ni neema. Sasa unaambiwaga omba kila wakati, omba, omba. Kwa nini? Bila ukiomba utasikiza. Mara mingi watu wanakuona, lakini huyu jamaa, acha tumalize alafu tutarudi. Pride has driven away men into bush. It has brought down kings, husband, political, mighty organization and leader. Walk in humility and God will lift you up. Acknowledge that you are not all. Acknowledge the help of God and other who and other in who you are and what you have. Humility seek for help. Humility make a man appreciate his weaknesses and realize that he is only human. Humble men walk carefully and stay away from foolish risk. Hii umesikia? Sitaongezea tatu, but iko ya tatu money, na hizi nitazifanya in the next episode. But hebu tumeditate katika hizi mbili, women and pride. Power and success are great, but they have a tendency of turning it into a pride. Hizi vitu Unazitaka, lakini ziko na uwezo. Kiburi kuingia, hela na mafanikio, wengi wameanguka. Amani, thing is matter. Wakati unapata mafanikio, wenye hawana unaona wajinga, ati wanakushauri nini na hawana. Baba, ukijipata unaongea hizi vitu, ukijipata kuna haya mawazo, kwanza nifikie ndo aniambie. Utaniambia nini wakati wengi wenu hata mjakuja mjini? Hiyo ni kiburi. Jamaa fulani alikuwa anaimba hiyo nyimbo. Utaanguka baba, utaanguka. Sikiza, sikiza watu walitembea hiyo njia. Pengine amefanya research kukuliko, pengine ni mzee kukuliko, pengine amesoma Biblia kukuliko. Waswahili wakasema kila mtu ni mtu, beshte yako fulani sio Waswahili. Hata katoto kadogo kanaweza kukushauri kitu. Katoto kadogo hivi kanaweza kukushauri kitu, but kiburi hakitakuruhusu msikize, na baadaye utaenda kuanguka. Kumbuka wakati fulani nilionywa na mke wangu, usiende huko. Amjibu tu kikejeli, ah, kuna kitu anaweza kunifanya. Kiburi. Yaliyonikuta ni historia. Nililipia hiyo kitu kwa karibia, I mean almost miaka 3 ya maumivu na mateso, na ningemsikiza tu hayangenikuta hayo, lakini kiburi kilikuwa kimeingia. Pesa nane ilikuwa imeingia. Nilijiona niko na akili kushinda wote hao. Kaniambia nini, kama uko na akili sana sikuwe na zenye niko nazo. We, yaliyonikuta, hakuna pesa ingenitoa, hakuna rafiki angenitoa, ni Mungu mwenyewe. Sasa Mungu alipokuwa amesimama alisema hiyo kiburi lazima nimalizane naye. Nashukuru Mwenyezi Mungu na nitazidi kunyenyekea, hiyo mbegu isiingie. Kila saa mimi nibaki tu mjinga, nitake tu Mwenyezi Mungu anisaidie katika hii safari. Hii safari ya maisha hii hainaga mwenyewe, mwenyewe ni Mwenyezi Mungu aliyesafiri maisha yangu yote, anayajua, anaijua kesho yangu. Hii mwaka yenye imeanza anaijua yote. By the time tunafika December 2025, zote events zote yote ashayaona, anayajua. Sasa lazima nijifanye rafiki wa huyu Mwenyezi Mungu niweze kufaulu. Yote nitakayoyapata hii mwaka nijue ni Mungu kanipa na sio akili zangu. Hapa pekee nitafaulu. Eh? Anasemaga a man think he's smarter than the rest, like to show off. Napenda kujionyesha. Kuna gari Mungu kakubariki, wewe ndio umekuja umeenda ushago, natupigia bongo, kanyaga maji mahali unarushia watu maji pa, naachia watu vumbi, umebloki watu. Yaani hata simu yako wewe ni watu wanaokujua ndo wanaweza kukupigia, wale wengine wote kwako ni takataka. Baba, hiyo ni kiburi, hiyo ni kiburi babangu. Ehe, haya we, haya boost his achievement, kujionyesha, oh, niko na hii, niko na pesa hizi, niko na gari hii, niko na nyumba hii, niko na fashion hii, navaa hii kiatu imetoka. Baba, kiburi natuonyesha tukuogope, sio? Haya, sawa. Look down on other, isolate himself, disregard counsel. Caution. Ajali ushauri, asikizagi mtu. Proud men are accountable to no one. Hakuna mtu anawaambia kitu, wao ndio kusema, they are the ultimate. Haya we. They have acquaintance but not true friends. Kuna watu hawana kama rafiki, hata marafiki wao wenye wanafatafata mara mingi ni kwa nitawaambia nyinyi watu wenye kiburi, hao wenye mnadhani ni marafiki, si ati wanawapenda ukweli, wanawakulia. Oh, kiongozi, oh, chairman, oh, sijui nini nini.
Hakuna uchairman, hakuna kiongozi wowote. Kuna kitu nawapea, hiyo ndo nakufatafata, na hawatakwambia ukweli. But ile siku utafilisika ndo utajua. Jamaa alikuwa aliimba hii nyimbo, nilikuwa rafiki pesa pesa, anaimbaga rafiki rafiki pesa, akitaka wanawake, akitaka pombe, akitaka nini. Kuna wakati kilimkuta, kila mtu alimwondokea hii pesa hii, but iko katika the next trap, tutaidiscuss tu hapo. Nataka ndugu yangu uelewe haya mambo na uweze kujipanga mzuri, maanake ni safari sasa, ni rocket. Unajua rocket kabla iamke ipande huko juu, kuna vitu mingi lazima kwanza ijiandae. Wakati nafika huko juu ikuwe rada. Ukiona hiyo kitu yule ni mwanamke. Ukiona kiburi ujue hii ni kiburi. Ukiona hela ndo hizi ujue, mauraibu ndo ujuege, marafiki ujuege. Hii ni mitego, ndo usikufe vyema. Haya, oh, sawa. No one can ask them tough question about their choices, character or friends. Hakuna mtu anaweza uliza kitu kuhusiana na marafiki zao. Wengi wamejipata wameingishwa ka casualties. Hii mambo ya uchawi na ushetani. They don't care. No one can ask them anything. They can just sign up any deal. Be careful, boss. Wakati unafika huko juu, hizo label zingine, hawa wasi wako na casualty, wako na spirituality fulani zenye wanazifanyia kazi na wanataka kutafuta vipaji young people wenye wako na potential kama hizo zenu. Unajikuta umekuwa sign up in a label, lakini sio ati kulead watu kwa Mwenyezi Mungu, bali wewe wanakusign up uangushe watu. Umewaona? I think imenikujia kwa spirit. Mna sign up kwa label za washetani, then hamwezi fanya kazi ya Mwenyezi Mungu, kwa kuwa hizo kazi za Mwenyezi Mungu zinaleta conflict na spirit za hao watu. So lazima mfanye sawa na vitu mnavyoambiwa na mnaangusha gari ya Mungu. Nakwambia kila mtu kwa hii dunia akona uwezo wa kufika huko juu. Kwa nini? Mungu mwenyewe ndo alituzana hii uwezo na sio mwanadamu yoyote kutusaidia tufike. Mungu pekee, Mungu pekee. So mimi sijali kama sasa sina kitu, najua hiyo uwezo iko ndani yangu. Nitapambana na hili soko, na hapo juu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu nitafika, kwa msaada wa Mwenyezi Mungu na kwa kusimamia kimungu, kusimamia maandiko, omba Mungu kila saa nisifanye dili chafu. Jamaa anasema, oh, jua una kitu ndio unaongea hivyo. Hata hiyo siku nitapata kitu. Dili chafu na mimi I have learned through experience. Golden rule, it's a must for it to be applied. Golden rule ni nini? Wakati wowote utapata hela, make sure ni bidhaa ama huduma umeuza ambayo inasaidia yule mtu, sio vinginevyo. Pesa ikuwe transactional for service or product, na hiyo product ambayo wewe unaiuza isaidie. Kinyume na hapo utaanguka. Usiwahi taka pesa yoyote ambayo hakuna jasho umeitolea, ambayo hakuna kitu umefanya. Hiyo pesa itakula ya destiny. It's a golden rule. Na wakati uko kwa kiburi hausikizaki. Lakini mimi nitakwambia haya. Nasemaga pride make a man unteachable. Ufundishiki kabisa, usikizi mtu. Sauli hakuna mtu angesikia, aliambiwa na ngoja. Samueli na Nathan aliambiwa ngoja, usitoe hiyo sadaka, ama usipatiane sacrifice. Akaambiwa tena uko vitani, enda ukaue kila mtu, kila kitu. Lakini Sauli alifanya nini? Kiburi ilikuwa imemwingia, hakusikiza hata ya nabii, hakutii.
Akimwambia na Samueli akija kumwambia kutii ni bora kuliko kutoa. Ati ameacha zile ng'ombe nono nono, vile vinono, akuja vipatiane sadaka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa hapana, hapana, sikukwambia hivyo, Mungu hakutaka hivyo. Lakini sasa kiburi kikiingia, ai baba, he has learned all there is to learn. Yani amejifunza, amesoma kila kitu, yeye ni all knowing. Sasa hakuna mtu atamwambia kitu. Baba, he lived to teach and help others. Yeye sasa ndio aelimishe na kusaidiana wengine, lakini yeye hayuko hiyo shimo, yeye alifaulu. He does life with sense of entitlement. Boss, haya we, he basically walk himself in a pit. Yeah, mwenyewe tu na akili zake mingi hizo ndio zitamwingisha kwa shimo. Mimi nakumbuka bibi yangu aliniambia usiende huko. Nikamwambia kwani wanaweza kunifanya nini hawa watu? Pesa tu, pesa niko nayo, wakili niko nao, niko na marafiki, hakuna kitu anaweza kunifanya. We, hiyo moto iliwaka, hiyo moto iliwaka. Hakuna pesa, hakuna rafiki, hakuna wakili yoyote angezima hiyo moto. I had to learn hard way, the hard way. Nilipitia ngumu, machungu, maumivu, na nilipoteza mengi sana. Kama si huyu Mungu, ai, sijui hata ningekuwa wapi. So bro, you are not any smarter. Never, never. Sikizaga watu. Pride goes before destruction. A haughty spirit before na fall. Nika spirit fulani kana kuingiaga, na ni shetani amekaleta. Mwoga shetani, chungana naye. Mpaka ile wakati Yesu alikuwa aende asulubishwe tu hapo, shetani bado alimfuata Yesu. Shetani aliingia mpaka kwa Herode wakati huo. Herode akimuuliza Yesu, ongea, niko na uwezo wa kubadilisha haya yote. Herode angeongea kitu, Yesu hangesulubishwa. Juu alikuwa na uwezo wakati huo. Yesu akamjibu, hata aliyekukalisha hapo ni Mungu na anaweza kukutoa. Kuna vitu I know you know the story. Pale katika hiyo judgment, Yesu alipokuwa ameingia kwa Herode, Yesu angejitetea, angepitia msalaba, lakini Yesu angeukwepa msalaba, angetuokoa. Shetani hapo alikuwa anamuongelesha, viboko zilikuwa zinamgoja Yesu huko nje, na hayo yote Yesu aliyajua ya kwamba huko naenda kuchapwa, huko naenda kuvishwa taji ya miiba, huko naenda kusulubishwa. Na shetani, temptation zilikuwa juu wakati huo, ondokea hii kitu, si lazima. Lakini Yesu alitulia, akakapita msalaba. Shetani hakuogopi na hata wahi kuogopa, hata kukujia, hata kukujia. Yaani sasa mimi Baraka sasa niulizwe, sasa naenda kusulubiwa, naenda kudungwa misumari, naenda kupigwa fimbo za stima, lakini hapa nikilala tu na huyu mwanamke, haya yote hayatanifikia. Ai, mimi naona hey. Kama sasa Yusufu, mtu amefukuzwa kwao, ndugu zake wamemtenga, alafu Potifa ndio huyu, bibi ya Potifa. But that man said no, na akakimbia, na kukimbia kwake akaenda hadi jela miaka moja moja 15. Finally history tunaijua. Boss, I believe you are that strong. I believe you are that strong. Stick around, brother. Honest enough to call it out. Stick around, brother. Honest enough to call it out. Kana mandugu ambao wakati sasa utaanguka Wakwambie on your face, hapa unaanguka, na si wale wanafiki wa kukuchocha, fake friends. Enda pita nao, anguka nayo, kamnyweso. Wanashangilia wakikupea pombe, haujaonja pombe, wanaenda kukushangilia your first kiss. Ae, he, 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 he. Boss, it's your destiny you're selling. Pride is best threatened in early stages. Hii kiburi wakati inaingia hapo ndo unafaa chungane nayo, juu ikishakuwa ni kama kansa inakatiba. Hata kansa hivyo tu, ikiwa ndogo inatibika, ikishazeeka ni ngumu, itakubeba. So chungana nayo mapema mapema, chungana na kiburi, ni kibaya, kitakuangusha. Pride has driven many men into bush. It has brought down kings, husband, politician, mighty organization and leaders. Wengi wameanguka kwa sababu ya kiburi. Kiburi, najua kuna jamaa fulani unamuita kiburi, sitamtaja hapa. Asipochunga takuramba. Mungu akusaidie. Haya, husband, political leaders are walk in humility and God will lift you up. Tembea na unyenyekevu na Mwenyezi Mungu anapenda wanyenyekevu. Be humble. Be humble. Be humble. Yesu alikuwa na nguvu mingi sana, but he was humble. Yesu angeamua nyinyi watu asonge pale msalabani, ehe, si ni wale wakati wa Sodom na Gomora, jamaa walipigwa na upofu. Yesu angewaamua wapige na upofu wote, hakuna kitu angemfanya. Anyway, wacha tumalizie hapo kwa siku ya leo. Kesho pia ni siku, tutaongelea kuhusu trap 3 ambao ni money, trap 4 ambao ni friends, addiction na friends. Uwezo wa Mwenyezi Mungu, mbarikiwe sana.